Na hao waumini wa Ikombe wanatuaga kwa mbali kabisa, na Mungu ni mwaminifu mno kwa ajili yako. Si kazi rahisi sana kuachana na watu wanaokujali, na baba askofu unaona kabisa akipunga mkono na kuwaaga waumini. Bwana Yesu ni mwema sana. Baada ya mchakato wa kwanza kuisha, Mungu mwema mno kwa ajili ya kanisa la Yesu Kristo. Baba askofu, natamani kujua sana kuhusu Ikombe, utuambie, uambie kanisa la Yesu unasemaje kuhusu safari hii, hasa kwa kuanza na leo.
Safari yetu imekuwa nzuri kweli kweli, tumefurahi sana leo kwa Ikombe, tumebarikiwa mno. Ndugu zetu wa Ikombe wa kweli kweli wako vizuri. KKAM Ikombe wa kweli iko moto, inasonga mbele, na tumeleta salamu nyingi kutoka Ikombe kwa ajili ya wana KKAM wote kwa kweli. Dayosisi yetu ya Nyanda za Kusini, tunaamini kwamba mnaendelea kuwaombea ili kanisa la hapa Ikombe liendelee kukua, liendelee kuongezeka na amani ya Mungu endelee kuwafunika ndugu zetu wa Ikombe. Ameni.
Amen. Nadhani umemsikia baba askofu alichokizungumza kuhusu habari hii. Unajua habari ya Ikombe wametufanyia surprise ya ajabu sana, na Mungu ameendelea kuwaponya. Ndugu yangu, kama maneno ya baba askofu alivyozungumzwa na wana wa Ikombe tangu tumeanza kukuhabarisha kwa tarehe hii ya leo, na Mungu mwema sana aendelee kukuganga na wewe moyo wako na shida zako zikaishe. Ni katika jina la Yesu nikikuombea, pokea muujiza wako ukiendelea kuitumikia KKAM kwa ajili ya safari ya kufika mbinguni. Ubarikiwe na Yesu. Tutaonana tena, inawezekana kesho.